Assalamu alaikum, hi lovies, tupike matobosha ama vipopo. Hii video imesubiriwa sana, finally it's here. Yani matobosha sijawahi kupika kabisa kwa my channel. So finally, kwenye sufuria yako bandika maji, na mimi nimetumia unga ngano vikombe viwili, kwa hivyo maji nikaweka kama vikombe vinne, alafu nikapunguza kikombe kimoja ya. Yalipokuwa moto nilipunguza kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Nikakumbuka sijapunguza, kumbe nikapunguza. Sasa nikaweka unga wangu, alafu wacha unga wako utokote. Huo ni unga wa ngano wa kawaida, ndio. So maji yako akishaanza kutokota kama hivyo, unamimina unga wako alafu unauacha utokote mpaka uone kama utakavyokuwa kama huu wangu. Last year recipe nilifundishwa hii, yani last year Ramadhan nilifundishwa hii recipe na nyanyangu. Alinifundisha nikiwa na mimba nachoka. But baadaye kisha nikafanya. Sasa sijawahi kufanya matobosha nikiwa peke yangu and I'm so happy nimeweza kutoboa jamani. Nilikuwa nasema mimi I can't do it. So yani mchanganyiko wako, sorry, unga wako ukiwa umetokota mpaka umekuwa kama hivyo hapo juu, yani umeona mpaka kumbakia kijiunga kidogo, hapo utaanza kusonga. Sikasheshe iko hapa, lakini bado hasikasheshe. Naweza kuku advise kama ni mara yako ya kwanza, please weka 1 cup. Fanya 1 cup. Alafu ukifanya 1 cup unaweza kuweka maji vikombe viwili, yani 2 cups. Ukachemsha, no. Maji ikakuwa kama 2 cups ya. Alafu utapunguza. But the more unasonga ukiona kama maji yamepungua unaweza kuongeza moto kidogo. Nakwambia silibidi nimwambie dada nisaidie, maana nilishindwa kusema kweli. Kajuta kwa nini niliweka vikombe viwili. Kamimina pale mafuta yangu kwenye surface yangu, alafu nikaanza kukanda. Hapa ndo kwenye kazi sasa. Sikudanganyi, kuna kazi lakini ni vitamu sana. So utakanda hivyo, si lazima usibabaike sana na hizo particles hizo. Si lazima uwe smooth. Hii ukiona unga wako uko hivi, hiyo ni dalili ya kuwa unga umeiva vizuri. Sawa. So hizo vitembe tembe vidogo vinavyokudisturb, remove them, toa kabisa. Eka kando, endelea wewe kuumia. Nikamwambia auntie pia hapa, hebu tusaidiane. Akaja akanisaidia kiasi. Mikono kisha napaka mafuta, alafu wakati kama huu unga huwa ni moto. Maanake ukiutengeneza hivi ukiwa baridi basi haitakuwa sawa. Sasa utachukua kisu chako, anything, utakata madonge kama hivyo, alafu utayafanya hivyo, uyahifadhi. Kisha ukiweka kando unafinika na towel ndio yasipoe kwa haraka. Alafu utaendelea na hatua ya kufanya hizo kama rolls. Usiseme recipe ni ngumu, si ngumu. Fanya tu kikombe kimoja ama glass moja. Mashallah huwa zinabariki sana. So ukipata kama hivyo utakata. Hayo mafumbo yote yataiva, hata hutayaona. Saizi tu ndo yanakutia roho juu juu. Sawa, so utafanya kama hivyo, utasukuma vizuri. Sijui naweza kusemaje, ya kama hivyo ambavyo ninavyofanya. Yaani fanya tu kila kitu ninachofanya kama kwenye video. Sawa lovies, eh? Kwa hivyo kwa kutaka kuanza hakikisha unatumia 1 cup, usifanye 2 cups, eh? Ndio usivunjike moyo. Mimi kuna siku kitambo nilifanya zikavurugika zote kwenye jiko. So unga wako pia haufai kuwa mlaini sana, unafaa uwe mgumu mgumu kama huo wangu unavyoona. Ukiwa mlaini utapata shida. So kama umefanya tuseme glass moja ukaweka glass mbili maji, punguza. Nisonga unga wako kama unavyosonga ugali ama sima. Ukiona bado unaongeza ile tu maji moto. Usiweke maji mingi sana, unaweza kulia. Alafu kasema Hadija hakuniambia vizuri. So nimekuambia kila kitu. Sasa utaanza kwa kukata hivyo. Sasa watu wengine huwa wanafanya zile rounds. Yani kila mtu ana vile anavyofanya, lakini huku kwetu Kenya matobosha hivi ndivyo yanavyofanywa. Unachukua, unafinya, unabonyeza, unabonyeza. Love is, eh? Kama haja subscribe, please subscribe, like hii video na pia share na wengine ili na wao uweze kufaidika. Bila kusahau tuko kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, so kila ukishare unapata thawabu. Usiseme nini nini Hadija, no. Wewe angalia kesho yako. Sawa love is, eh? Alafu pia kama haujanifollow Instagram na TikTok natumia Hadija Shapes Kitchen, hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza. Kule pia huwa naeka bites za aina yake na huku pia kuna vitu vya aina yake. Sawa, utaendelea kufanya hiyo process mpaka utakapomaliza. Sasa hapo mambo ni mawili. Ukifanya peke yako unaweza usimalize. Unaweza tafuta kamwambia boss wako, yani si boss, yani your husband ama your auntie hapo kwa nyumba, anyone, mkasaidiana. Kama kuna watoto it's okay, but I don't like kids, eh. Wafanye fanye hivi, mara ujue wameshika michanga, mara wamejikuna wapi, mara sijui wamefanya nini. No, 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 no. Hiki ni chakula cha watu wazima, so hakikisha unawapatia watu wazima wanafanya fanya hivyo. Weka unga, nyunyizia unga yani, alafu weka kando. Kule kwetu mshamba mere tunaweka kwenye jua. Nyanyangu aliniambia anaweka kwenye jua na niliona akiweka kwenye jua. Unanyunyizia unga hivyo alafu unaweka kwenye jua. Sasa kwenye sufuria yako unaweka tui la nazi. Tui jepesi unaweka vijiko ati sorry, unaweka 3 cups. Kikombe kimoja ni 250 ml. Ukiona bado ni kidogo unaweza kuongeza. Tui halina shida hata likiwa jingi. Alafu nikaweka na cornflour kijiko kimoja kikubwa. Kule kwetu hatuweki mambo ya cornflour wala cornstarch.
Sawa, but nikasema acha nijaribu. Nilikuwa na wasiwasi na nazi yangu. Ukiwa na wasiwasi na nazi yako, unaweza kuweka corn flour. Lakini wakati huo nimeweka sijawasha chochote, alafu sukari nikaweka yani kama 125 ml, nikaongeza na vijiko viwili, sawa. So utaacha tui lako mpaka litokote, alafu utaweka matobosha yako. But wakati unaweka ule mchanganyiko wako wa sukari, corn flour na tui, hakikisha wakati kama huo bado haujawasha moto, manake itaanza kufanya sijui vipi. Utaacha itokote, utaweka zabibu kama uko nazo, kama hauna sio lazima. Sasa hili tui mimi kila nikiliangalia nilikuwa naona kama ni kidogo na halijatokota. Hakikisha unapika kwa moto mdogo mdogo, ukilikoroga koroga kama ninavyokoroga mimi, ama litashika. Na hataki lishike. Yani ilikuwa tamu sana. Kwa upande wa sukari nimesema 125 ml, nimemaanisha nusu kikombe. Kama mnavyoona hapo niliongeza hot water. Sasa it's up to you. But it's not up to you, it's up to the soup. We need that mchuzi mchuzi. So hakikisha unaongeza. Maanake ukisema up to you utakula kitu ambacho hakina soup na hakitakuwa kizuri. By the way, kama haina urojo urojo haikai tamu. Sasa badala ya sukari unaweza kuweka pia condensed milk. Inakuwa tamu zaidi, lakini mimi sijajaribu. So kwa upande wa tui letu la nazi unaweza kuweka tui kikombe kimoja na nusu. Alafu yani unaweka tui la nazi ikiwa iko mwisho mwisho. Yani ikiwa ushaona imeivaiva, yani matobosha yako yameivaiva, weka tui lako zito, alafu acha itokote tokote. Hakikisha ukiacha unaacha ikiwa na supu supu, manake the more inakaa the more inashikana, the more inakaa the more inashikana. Sasa imagine umepika saa 4, haya ikishikana hii italika kweli ikifika saa 2 za usiku ama saa 4? So la time nzuri ya kutengeneza matobosha ni wakati wa asubuhi. Mimi nilitengeneza saa 1, alafu nikaeka nikayatayarisha saa 8 saa 9 huko. So yakisha poa unayahifadhi, yani unaweka kwenye fridge, unaweka kwa serving bowl yako ama popote unaweka kwenye fridge. Alafu basi nasubiri wakati wa kuserve, una serve. Hauna fridge jamani, weka tu kando, mtayala baadaye. Thank you.